Kuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya nini hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Ya pili.
He cannot see the kingdom of what? Of God. Hallelujah. Mstari wa 4, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Au
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Sikiliza jibu la Yesu, tusome pamoja. Mstari wa 5 anasemaje? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa leo unaokoka kwa maji na kwa Roho? Hapana. Kwa maana ukimkiri Yesu ya kwamba ni nani? Ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utafanya nini?
na wokovu.
Nikodemo alikuwa anaweza kukiri hapo kwamba Yesu amefufuliwa kutoka kwenye wafu?
Hapana.
Angemwambia, acha kunichulia, mimi sijafa bado.
Amen.
I want to talk to somebody. Ukiri ule wa kuokoka tunaokiri leo, asingekiri Nikodemo, asingekiri Petro, asingekiri yeyote kwa wakati huo, kwa sababu Yesu alikuwa hajafa, Yesu alikuwa hajafufuka.
Yes. Amen.
Ndio maana anasema ukimkiri Yesu kwamba ni Bwana na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utakuwa unafanya nini? Utakuwa umeokoka.
Yes.
Maana kwa kinywa mtu hufanya nini?
Kili.
Na kwa moyo huamini. Haleluya.
Amen.
Unaamini nini leo? Unaamini the crucifixion process, kazi nzima ya nini?
Yes.
Ya msalaba. Ndio maana leo maandiko yanasema Wayahudi wanatafuta ishara, Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Lazima utaje ni Kristo gani? Kwa sababu Biblia inasema wako kama utampokea Kristo mwingine, kuna Kristo mwingine, kuna roho nyingine. Tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa.
Amen.
Wayahudi wanatafuta ishara, sisi hatutafuti ishara, sisi hatutafuti hekima, kwa sababu Kristo ni hekima yetu.
Yes.
Haleluya. Nimempata Kristo, I am wise.
Yes.
Mimi nina hekima. Haleluya. Praise the Lord.
Hallelujah.
Tunamhubiri Kristo aliyefanya nini? Aliyesulubiwa. Bado tu hatujamalizana na Nikodemo, hatujamalizana na fundisho la kuzaliwa mara ya pili. Mstari wa ngapi hapo? Wa 5. Anasema kilichozaliwa kwa mwili nini? Ni mwili. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kufanya nini? Kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendapo na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezekanaje kuwa mambo haya? Kwamba hii vitu vinawezaje kutokea? Sikiliza jibu la Yesu, mstari wa 10. Piga kelele kila mtu wasikia wanaofundisha hivyo. Yesu akajibu akamwambia, je, wewe umwalimu wa wapi?
Akam Yerusalemu.
Na mambo haya huyafahamu? Kwa hiyo doctrine ya kuzaliwa mara ya pili ni doctrine ya watu gani? Wa Israeli. Yesu anasema mwalimu wa Israeli, hujui maana ya kuzaliwa mara ya pili? Alimshangaa. Je, wewe mwalimu wa Israeli na huyajui mambo haya? Hakusema wewe mwalimu wa neno la Mungu. Praise the Lord. Wakati wote jamii ya mataifa tuliachwa. Biblia inasema ukisoma kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 14, Paulo anasema wazi kwamba katika kipindi chote hicho Mungu aliwaacha mataifa yote waenende katika njia zao wenyewe, lakini hakuacha pasipo ushuhuda. Aliwanyeshea mvua ili wapande na kuvuna.
Yes.
Huyo ndio Mungu.
Amen.
Kwa hiyo nimeweka ili nijibu swali. Kwa hiyo mataifa tu, ina maana Mungu alikuwa hatujali, alikuwa anatujali, lakini kwa maamuzi yake. Wewe chungu cha kufinyangwa usimuulize mfinyanzi kwa nini kunifinyanga hivi.
Yes.
Ilikuwa ni uamuzi wake. Haleluya.
Amen.
Ndio Paulo akapatikana. Akapatikana, hakuwa kwenye ratiba ya unabii. Ndio anajieleza kwamba mwisho wa yote kanitokea mimi kama mtu niliyezaliwa si kwa wakati wake. Tumeelewa vizuri kanisa? Kama umeelewa, punga mkono wako. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Wengine wote waliwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Maana yake huduma zote zilizokuwepo wakati ule kwa taifa la Israeli zilifanya kazi.
Yes.
Miongoni mwao ni huduma ya nini? Ya kikuhani ambayo ilikaliwa na kabila la Lawi.
Yes.
Tunaelewa vizuri?
Amen.
Sasa mambo yanabadilika. Saa hizi kuna kiumbe kipya. Yaani ukiokoka, si ndio maana wanasema katika Kristo hakuna Myahudi wala nani, bali kiumbe
Kipya.
Ndio habari inaanza hapo. Kumbe kwenye kiumbe kipya, no one can identify himself or herself as a Levite or as a Jew or as a Gentile.
Yes. Yes.
He is a new creature.
Amen.
Wangapi mnanielewa? Hakuna katika kiumbe kipya mtu akajitambulisha kwamba mimi ni mataifa au mimi ni Myahudi, bali ni kiumbe kipya ambaye anatengeneza kanisa linaitwa mwili wa Kristo. Hakukuwepo kanisa linaitwa mwili wa Kristo. Soma toka Mwanzo mpaka yote Yohana yote ukuti neno mwili wa Kristo. Wengi wanakusanya, unaweza kukuta watumishi wanakusanyika hapa, tunaongelea habari ya mwili wa Kristo, lakini mafundisho Kumbukumbu, Isaya mwili wa Kristo ilikuwepo. Praise the Lord.
Hallelujah.
Sasa baada ya hadhira hiyo mpya, kwa hiyo hadhira ya kanisa baada ya Paulo mtume kuinuliwa haikuwa tena hadhira ile ya taifa la Israeli.
Yes.
Tunaelewa vizuri kanisa, bali ni kiumbe kipya.
Amen. Kipya.
Na maana yake nini? Na huduma zake nazo zimetajwa.
Yes.
Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 sasa. Ndio unaona waraka unaosoma. Usituletee habari ya huduma hapa. Utasikia nanyi ni mmekuwa makuhani. Aliandika ni nani? Ni Petro. Alikuwa kwenye huduma gani? Ya Wayahudi, ambaye ilifika mahali wakagawana. Paulo anasema walivyoiona neema niliyopewa na Mungu, Petro, Yakobo na Yohana wakanipa mimi na Barnaba mkono wa nini? Wa shirika, ili mimi na Barnaba twende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara.
Yes.
Watu wa tohara walipewa ujumbe wao unaohusiana na tohara. Ndio maana Yakobo anaanza kwa kabila 12. Petro anaanza kwa wateule wa nini? Wa utawanyiko. Nenda kwa Paulo, huwezi kukuta kabila 12 wala wateule wa utawanyiko, kwa sababu he was serving the new creature.
Yes. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Waefeso sura ya 4, tuone huduma sasa zilizopo kwenye kanisa ambalo limeundwa na kiumbe kipya. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Kama kanisa tumefika wote tuseme amina.
Amina.
Na naomba hapa tusome wote kwa sauti. Inasemaje? Tumefika?
Amen.
One to go. Inasemaje? Naye alitoa wengine. Kwenye Kiingereza inasema and he gave. Si ndio inasema hivyo?
Yes.
And he gave some. Si ndio?
Amen.
Ehe. Kwa hiyo mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa wa kwanza nani?
Mitume,
Mitume. Na wengine kuwa, na wengine kuwa, na wengine kuwa wachungaji na nani?
manabii, wachungaji.
Na walimu. Kwisha. Kwa kusudi la kuwakamilisha watu gani? Watakatifu. Mla zaka hayumo.
Yes.
Mmeona kuna kuhani hapo?
Hapana.
Mmeona kuna kuhani?
Hapana.
Kuhani angekuwepo na zaka ingekuwepo.
Amen.
Lakini kwa sababu kuhani mchukua mla zaka hayupo na huduma yake kwenye kanisa mwili wa Kristo linalotengenezwa na kiumbe kipya haipo.
Amen.
Haipo. Praise the Lord.
Hallelujah.
Haipo. Nimesema haipo.
Kanisa ni si Paulo. Sasa nyaraka zake zote 13 Paulo hata neno zaka kulitaja kwa makosa hajafanya hivyo. Ndio utasikia oh, twende kwenye Waebrania. Paulo anasema mimi niende kwa jamii ya nani? Ya mataifa. Alafu ile waraka unaitwa kwa Waebrania. Wapi na wapi? Praise the Lord.
Amen.
Haya, tusome tena. Unaweza ukasema unasoma moja tu. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28. Kama tumefika tuseme amina.
Amina.
Inasemaje? One to go. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Katika nini?
Kanisa.
Unafanya mchezo nini? Sio katika Israeli. Katika nini?
Kanisa.
Tatuletea Nikodemu hapa, mwalimu wa Waisraeli. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza nani?
Mitume, manabii, walimu, miujiza, karama za kuponya.
Na wa pili, na watatu, kisha alafu wagonjwa, kuponya magonjwa na nini, masaidiano na maongozi na aina za lugha. Mwisho ndo anasema je, wote? Ukiona hapa zinatajwa huduma mpaka zinaongezwa zile za kiutendaji, bado unakuta haitaji hapa. Na wengine wa kuchukua zaka wamo, inataja.
Hapana.
Nyinyi mnaogopa nini? Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana kwa mujibu wa sheria zaka yote ya Waisraeli, ndio maana ilitajwa ya nani? Ni mali ya Walawi, kabila ya Lawi, maana ni urithi wao badala ya ile huduma wanayofanya. Sasa leo katika majira ya neema huwezi sema ukasema kwa mujibu wa sheria. No. Warumi 6:14 anasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. We are not under the law, we are under grace.
Yes. Amen.
Na tunaimba wote, hata wanaohubiri Uyahudi utasikia, kwa maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote. Leo tunaokoka kwa neema, si ndio?
Amen.
Neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefanya nini? Imefunuliwa. Haleluya.
Amen.
Na kama unajua neema ya Mungu iokoayo wanadamu, ndio maana kuna sehemu inasema katika Wakorintho inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo ya sheria, mtu yeyote asije akajisifu. Let the grace prevail. Say amen.
Amen.
Let the grace prevail.
Amen.
Let the grace prevail.
Amen.
Let the grace prevail.
Amen.
Kwa hiyo ukiingiza sheria katika majira ya neema ni total confusion. Biblia inasema ikiwa katika Warumi 11:6 mtasoma kwa wakati wenu, ikiwa ni kwa neema haiwi kwa matendo, maana hapo neema haiwi neema tena. Tafsiri ya Kiingereza inasema vile vile, ikiwa kwa matendo haiwi kwa nini? Kwa neema, maana hapo neema haiwi, matendo hayawi matendo tena. Kwa hiyo neema na matendo are incompatible. Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana leo hatusemi kwamba watu wasitoe, lakini Biblia naongelea katika muktadha wa kiumbe kipya, sio muktadha wa Kiyahudi. No. Katika muktadha wa kiumbe kipya tunafundishwa namna ya kutoa kuliko chukua hii.
Amen.
Tunafundishwa namna ya kutoa kuliko aina ya utoaji. Wakorinto kwanza.